Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Jana tumezungumzia masala mtu ilikuwa hajui sasa ni wakati umeingia, ni wa dhuhuri au bado, ni alasiri au bado, ni magharibi au bado. Siku mvua yanyesha tu na yeye hana saa, akaswali kwa kuitahidi, itakuwa tayari bwana, kuanzia tuswali ya dhuhuri mpaka sasa itakuwa alasiri haijaadhiniwa tu, akaswali. Lakini kuswali kwenyewe ni kwa kujitahidi. Lakini baada ya swala ikabainikia kwamba ile swala aliyoiswali ilikuwa bado wakati haujaingia, na si lazima swala yote, hata rakaa moja tu ile umeanza Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ndo wasikia alasiri hiyo yaadhiniwa. Ni maana kwamba ulianza swala nje ya wakati. Ile takbira ukiipiga nje ya wakati, khalas, swala haisihi. Sio haisihi, yani haikubaliki kuwa hii ni ya wakati huu. Lakini sasa ile swala wewe umeswali kamili, manake ikiwa Allahu akbar, baada Allahu akbar nikasikia adhani kwamba mimi nimeingia kwenye swala kabla ya wakati, ina maana sasa wakati ndio tayari. Hii haina tatizo. La masala, mimi nimeswali mwanzo mpaka mwisho, nimemaliza assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ndo nasikia adhani yaadhiniwa. Ina maana kwa mimi swala nzima niliswali nje ya wakati. Nini sasa hukumu ya ile swala? Je, ile swala swala gani sasa? Mimi niliswali ni adhuhuri, lakini kumbe adhuhuri ndo yaingia sasa. Sasa ile ni adhuhuri. Ikiwa kulikuwa kuna swala adaiwa, ikiwa kuna swala ilikuwa adaiwa, automatically ile itakwenda kukava. Sijui mmenifahamu? Ikiwa kuna swala adaiwa, ile swala itakwenda kukava ile swala. Ikiwa hana swala yoyote adaiwao, ina maana hii itakuwa ni naflu mutlaq, ni sunna tu, kama swala ya sunna ameswali. Lakini sasa shekhe, wewe watuambia sunna, si alinuilia dhuhuri, haina neno. Niwape kaida moja, haifai kunuilia kitu na wakijua hakifai. Lakini umenuilia kitu ikawa kumbe wewe umenuilia ni kadhaa, umekosea katika kunuilia, si haidhuru. Kwa mfano hivi sasa sisi tutaswali swala gani? Adhuhuri. Wewe ukakusudia kwamba nia yako mimi naswali alasiri na kuwa wajua hii ni adhuhuri, umekusudia haswa, hukukosea. Jeuri ni adhuhuri, lakini mimi nitasema alasiri, haitosihi. Je, sisi hivi sasa twaswali adhuhuri kwamba ndani ya wakati au twailipa adhuhuri? Nauliza tena, nataka nimsikie Nasir akijibu. Je, hivi sasa sisi tutaswali adhuhuri ndani ya wakati au twalipa adhuhuri? Wewe uogopa. Jibu sasa, sema ndani ya wakati. Utoe sauti, umeinama namna hiyo. Mbona ukiulizwa umekubali kumwoa utoa sauti, nimekubali kumwoa. Ndani ya wakati. Sasa wewe ukasema mimi naswali nalipa dhuhuri. Kwani wewe dhuhuri imekupita? Lakini tu nataka mwenyewe tu nataka kusema na swali ya dhuhuri ya kulipa. Wewe kulipa nini na ndio dhuhuri? Haiswihi swala yako. Kwa sababu gani? Litalaubi, wafanya machezo. Si lazima katika swala kusema nalipa, yani qadaan au adaan, si lazima. Na ukikosea, tutajua maana kukosea. Ukikosea kwa bahati mbaya haidhuru. Mathalan swala ya kulipa ukasema adaan, swala ya ada ukasema qadaan, lakini ni kwa kukosea, si kwa makusudi, haidhuru. Lakini kwa kukusudia, mathalan mtu sasa yeye aswali, sema swali rak'atail witri.
Kuna witri ya mtana? Lakini amekosea, haina neno, itakuwa ni sunna tu. Lakini amekusudia, haisihi. Tumefahamu hapa? Sasa mtu aliswali ni kujua kwamba ameitahidi sasa hivi sasa alasiri tayari ishaingia, akaswali mwenyewe kujua alasiri tayari. Akimaliza kupiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ameona mwenzake yuaja, boss, vipi? Alhamdulillah, ulikuwa hujaswali adhuhuri? Ndo naswali alasiri. Waswali alasiri saa 9 sasa wewe alasiri yote saa 9 mimi naona ishapita alasiri. Saa 9 alasiri imeingia bado. Ina maana swala aloswali ameswali kabla ya wakati. Sasa hii swala tuipeleke wapi? Ndo imeruka, ndo imekula kwake? Haa. Ikiwa kama alikuwa adaiwa swala yoyote ya faradhi, hii itakwenda kufanya nini? Ikiwa hadaiwi, hii itakuwa kwake kama sunna. Tumefahamu hapa? Tumefahamu. Kiwa ukufahamu si makosa yangu mimi, manake narudia sana. Tumefahamu, tumefahamu, hamujibu lolote. Sharti ya pili, istiqbalul qibla. Ni lazima wakati wa kuswali tuelekee ainul qibla, yani tuelekee ile saidi ya qibla. Mathalan sisi huku kwetu coast, sote tulioko mwambao wa pwani, kibla ikiwa ni kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri, yatakiwa jua liwe upande wako wa sikio la kulia. Kuanzia baada ya dhuhuri mpaka magharibi, jua liwe upande wako wa wewe. Kokote ukisimama huku kwetu, angalia we, angalia, liangalie jua, kisha hakikisha kama saa 6 bado jua liwe upande wako wa nini? Hunu ni upande gani? Wa kulia, right. Mwingine manake kulia pia hatojua. Upande wako wa shikio, shikio ngulo iye Kisomali ngulo iye shikio, au Somali hawana? Inaitwaje hili? Dik. Dik. Hili ni lugha mpya ya zamani pia hivyo hivyo. Hili sisi kwetu hatuliti shikio, sisi kwetu ita nini? Sikio. Maanake kazi yake ni kufanya nini? Kusikia. Shikio kazi yake ni kufanya nini? Kushika. Ukilita shikio maanake hushikwa. Ukilita sikio maanake ufanya nini? Usikia. Sasa je, ni lazima straight au ukibendi kidogo itakuwa na madhara? La, haina madhara maadamu wewe utaambiwa umeelekea, bado umeelekea wapi? Qibla. Huku kwaitwaje kizungu? North. Simama Ashraf. Hapinda kidogo. Umemwona huyu? Umemwona huyu? Ameelekea north, hajaelekea north? Pinda tena kidogo. Yuko north bado au uko north? Ha? Ya akhi, hayatoka. West ni huko kabisa. Huyu bado tutamwambia ameelekea north, lakini amefanya nini? Amepinda, lakini bado yuko north. Elekea west, elekea huku kabisa. Ewa. Sawa, usiniangalie mimi, wewe angalia huko, kibla chako ni huko. Angalia hii mstari, elekea sawa sawa. Ewa, mpaka wewe mpaka uwekezwe. Ewa hapo. Huru. We keti Ashrafu, keti, keti Ashrafu, keti. Simama wewe. Ehe. Umemuona sasa huyu? Haya, bendi kidogo. Umemwona? Lakini tutamwambia ameelekea huku. Almuradi, sasa keti. Almuradi, usitoke katika mwelekeo wa kuambia wewe hujaelekea kibla. Hata kama umepinda kidogo, lakini bado tutakwambia wewe bado umeelekea upande gani? Mathalan huku sisi ita mashariki, huku ita nini?
Sasa mimi nikiangalia huku nimeambia nimeangalia nini? Mashariki. Nikiangalia hivi nimeambia nimeangalia nini? Almuhimu lao mtu akiulizwa yule angalia wapi? Ambia haangalii mashariki, labda ni makengeza. Sasa huku siangalii mashariki wala magharibi. Lakini nikifanya hivi nimeambia nimeangalia wapi? Mimi nimetani tu kidogo. Mwambia mbona angalia upande wa mashariki? Lakini haswa sawa sawa ni hivi. Lakini hata hivi bado mimi niko upande gani? Wa mashariki. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri. Ni lazima kuelekea ainul qibla. Qibla perfect kwa Imam Shafi. Ama kwa baadhi ya wanazuoni ni jiha. Tunajua maana jihatul qibla? Kuna ainul qibla na jihatul qibla. Mimi saa nyingine naweza kukwambia itizame saidi hii, itizame kwa hapa. Umeona kwa hapa ni hapa, usende huku usende huku, si ndio? Lakini nikakwambia eneo hili, kila lile eneo lafaa kuitwa ni hilo. Mimi nikikwambia kwa lugha nyepesi, kuna eneo la kibla, kuna na kibla. Nikikwambia bwana, nimepotelewa na senti hapa mbele, eneo la kibla, ina maana hapa mbele yafaa, hapa mbele yafaa, hapa upande huu yafaa. Hii ni yaambiwa ni eneo la, lakini nimepotelewa na pale kwenye kibla, hufai kuja ila hapa, hufai kuja kwa, so hizi si kibula, lakini hii yaitwa ni eneo la, lakini kibla chenyewe ni kiko wapi? Ni hichi. Tumefahamu? Hichi ndio kibla chenyewe. Maanake kumwambia mtu nenda kaniwekee kibulani, atakuwekea kwenye hili dirisha? Atakuja wapi? Sasa hii ndio ainul qibla. Imam Shafi lazima uelekee direct vile vile straight. Ama baadhi ya wanazuoni wao ni jihatul qibla. Qibla yenyewe asli ya qibla iko upande gani? North. Ukielekea north wewe sawa, uko hivi sawa, umebenda kidogo, maadamu waambiwa bado wewe umeelekea wapi? North, khalas yafaa. Kwa nini sasa? Kwa sababu hawa wamesema lile Alkaba ni pana, asimamao kwa hapa ameelekea kibla, asimamao kwa hapa ameelekea kibla, wote ameelekea kibla. Kama sisi hapa, mimi nilosimama kati nimeelekea kibla, na nyinyi huku mumeelekea kibla. Wengine wakasema la, yatakiwa pale katikati, yani lile Alkaba ni ile sehemu tu, hii sehemu nyingine ilotoka sio. Manake ukibendi sio. Wengine wakasema la, hata ukibendi bado mimi nimeelekea ile Alkaba. Alhamdulillah, bado mimi nimeelekea ile Alkaba. Wana dini nyepesi, haina uzito namna hiyo. Kwa hiyo saa nyingine ukimwona mtu amesimama kidogo amebendi, muate, usishikane naye. Ni hao, kuna wengine kila ukimweka hivi bado we ni hivi bado sigari tu katika ushoko center bolt. Hata binadamu, kuna binadamu wengine center bolt zao pia zimekatika kidogo, enda namna hii. Sasa utapambana na tabu, mtu mwenyewe akitembea utembea namna hii. Sasa wewe ataka akisimama asimame namna hii, haitowezekana. Dini nyepesi, na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah, uelekee hapo Mungu utampata. Wewe mwanzo elekeza moyo wako. Watu wengi sisi huelekeza nyuso kibla, lakini moyo kaelekea kwingine. Una tena bwana, kibla ni hivi bwana Allah. Sasa kibla, angalia katika swala sisi usemaje, wajjahtu wajhiya lilladhi, wajhia, mwelekeo sio uso, mwelekeo. Wewe mwelekeo wako wamwelekeza nani? Mambo yako wamwelekeza nani? Lilladhi fatarani, yule aloniumba. Yani mambo yako yote mwelekeze yeye, si uso wako tu. Wewe unajua kumwelekeza uso, moyo uko kwingine. La, mwanzo elekeza moyo kabla ya uso. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna.